Dakika 90 kwa ujumla zilikuwaje? Tumsikilize kocha pamoja na wachezaji waliosakata kabumbu ndani ya dakika 90.
Mechi ilikuwa nzuri, tumeweza kumiliki mechi tangu kipindi cha kwanza, tumetengeneza nafasi za kufunga na kwa bahati mbaya hatukuwa bora sana kwenye robo ya mwisho ya kiwanja, kwa maana kwenye final third. Lakini kwenye maeneo mengine tumiliki mpira vizuri na tumejenga mashambulizi ya kutosha. Kipindi cha pili tulikuwa bora zaidi kuliko kipindi cha kwanza. Kwa hiyo shida yetu kubwa ni kwamba ilikuwa ni sehemu ya mwisho ya kiwanja ambayo kwa bahati mbaya kuna wachezaji muhimu ambao walicheza hiyo nafasi, Clara Luvanga, Aisha Masaka na Opa Clement hawakuwepo, hawakuwa sehemu ya mchezo. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu ambayo ilitusumbua sisi, tumeshindwa kuweka mpira ndani ya nyavu. Lakini yote kwa yote ni kwamba performance ya timu ilikuwa nzuri sana tangu kipindi cha kwanza na kipindi cha pili ilikuwa nzuri zaidi, na naamini kama tutapata hiyo performance vizuri, michezo iliyobakia tuna nafasi kubwa ya kushinda. Ni kweli kama ambavyo nimezungumza, tumewakosa wachezaji muhimu sana, na bahati mbaya wachezaji wawili tumewakosa hapa kwenye mashindano. Aisha ni kweli aliumia kwenye kambi wakati tunajiandaa, kwa hiyo tulishaondoa, hakuwa kwenye mpango wetu, lakini Clara ameumia juzi na Opa kwa bahati mbaya amehama na kadi tangu kwenye hatua ya mwanzo, na nafikiri hili CAF wana kitu cha kujifunza cha kufanya, kwa sababu wachezaji wamepigana miaka miwili nyuma na bado tuna carry out zile kadi kuja nazo hapa. Kwa kimsingi ni kwamba imetuathiri sana, imeshusha morali ya mchezaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niseme kwamba si kwamba wale wachezaji wasipate kadi, lakini kuna namna ya kufanya. Tuliona hata kwenye World Cup ilituathiri, Clara alipata kadi nyekundu mechi ya mwisho na World Cup under 17 ya kucheza. Kwa bahati nzuri au bahati mbaya, timu yangu ina wachezaji wengi chipukizi, wengi sana chipukizi. Kuna mtoto wa miaka 17, miaka 16 ambao wamecheza humu ndani, miaka 15 wamecheza humu ndani. Kwa hiyo ni timu ambayo tumecheza kwa muda mrefu na imetoa msingi wa vijana wadogo. Kwa hiyo naamini kabisa, ndio maana nimesema kwamba kwa the way ambavyo waliteseka kipindi cha kwanza kwa sababu ya hofu ya mashindano, lakini second half wakajua nini cha kufanya na wakafanya kazi kubwa sana kiwanjani. Na kwa uzoefu wa timu ya Mali, unajua wengi ni wazoefu, wameshiriki mara nyingi. Kwa kuna namna ambavyo umeona wamejaribu kuiua mechi kwa sababu ya uzoefu wao.
Cha kwanza tunamshukuru Mungu kwa maana mchezo ulikuwa mzuri. Kipindi cha kwanza tulikuwa hatupo vizuri sana kutokana na asilimia kubwa ni wa kwanza, yani ni mwanzo kwa kuanza katika mashindano haya, lakini kipindi cha pili tumesikiliza maneno ya kocha na tumerudi vizuri na tunashukuru Mungu. Tumepoteza mechi lakini ni mashindano, tutajipanga katika mchezo unaokuja, tunaamini tutafanya vizuri. Mchezo unaofuata ni mchezo mgumu kwa sababu ni mashindano. Hapa tumefika wote, tupo timu 12 ambazo zimefuzu, zimeshinda katika michezo iliyopita, ndio maana tumefika hapa. Kwa hiyo tumefika katika timu, yani timu zote zilizokuwepo hapa ni zote za timu za washindi. Kwa maana hiyo, hiyo mechi itakuwa ni ngumu na mechi itakuwa ngumu zaidi katika upande wetu, kwa maana mechi ya kwanza tumepoteza, yatupasa sisi turudishe energy kwa mashabiki wetu ili tupate pointi tatu muhimu katika mechi hiyo inayofuata. Tunawaahidi Watanzania wote wasikate tamaa, kwa maana tutashinda vizuri katika huu mchezo. Mchezo utakuwa mgumu, lakini South Africa tulicheza nao katika Olympic qualify walitufunga nyumbani 3, lakini ugenini tulitoka 1-0. Kwa maana hiyo tunaamini kabisa tumeshawajua vizuri South Africa squad yao na tutacheza vizuri katika mchezo unaofuata.
Hayo yalikuwa ni kwa upande wa Twiga Stars kwa maana ya Tanzania.